Now, it was a show of might between Deputy President William Ruto's Kenya Kwanza Alliance and ODM under the Azimio la Umoja as they tried out to outdo each other in Mombasa. Now, with Ruto staging his rally at Tononoka, Azimio's led by Mvita Member of Parliament Abdulswamad Sharrif Nassir picked Mvita grounds where they sustained presidential campaigns for ODM leader Raila Odinga, even as they vowed to seal the region under the Azimio la Umoja movement. Our reporter Tobias Chanji was at Mvita and filed the following report.
Just few kilometers from Tononoka grounds, where Deputy President was with his entourage, leaders who included politicians allied to Azimio la Umoja assembled at Mvita grounds. It was a platform full of fodder against their rivals, who they said lack merit to lead.
Safari hii ni ya Raila Amolo Odinga. Tunyoshe mikono namna hii, wale ambao kwamba ni wana vyombo vya habari na Kenya mzima ione. Nimeambiwa ya kuwa kuna wageni wameingia Mombasa. Tunawaambia karibuni nyote, lakini baada ya kuondoka mtuambie mulikuwa wapi wakati tunapigana na vita vya SGR. Tunataka wakija watuambie walikuwa wapi wakati tunapigana na vita vya ndugu zetu kukiwa kunatolewa kiholela holela.
Wakati umefika wa Kenya kuchagua kiongozi ambaye ataleta umoja, ambaye ataleta amani, ambaye ataleta ajira kwa vijana mashinani.
They said it was only the ODM leader Raila Odinga who was better placed to lead the country through the upcoming general election. They described Odinga as someone who has a track record after championing for Kenyans' rights for a very long time.
The time for an economic revolution in this country. Tunataka kuhakikisha ya kuwa Wakenya wawe na fedha mfukoni na sio kwa lugha ya ulaghai.
Wale ambao wameleta wheelbarrow Mombasa. Mombasa ndio ilianzisha Kenya, na kwa hivyo hatuwezi kukubali wheelbarrow.
They urged the youth to register in masses as voters and turn up in large numbers and participate in the August 9th general election.
Raila Amolo Odinga State House, tuonyesha mikono ya Raila Amolo Odinga.
It is a show of might as ODM tries to protect what it called as its stronghold. But if it will sustain this, only time will tell. Tobias Chanji, KTN News, Mombasa County.
Moving away from campaigns.